Watanzania, naomba usaidizi. Tunaandaa ripoti CNN kuhusu kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wengi wamefariki, lakini wanahabari wengi wa Bongo hawana uhuru kusema ukweli. Kwa hivyo nitumie video kama ulirekodi wewe mwenyewe, hujatumiwa na mwingine. Niko kwa inbox, DM iko wazi. Help us investigate what happened so we can tell the world. Asanteni sana.
Huyo ni news reporter wa CNN na amekuwa akiwa hapa nchini Kenya na ni Mkenya. Amekuwa kwenye TV station hapa nchini Kenya, baadaye akaweza kuchaguliwa kukua anakuwa kwenye TV station ambayo ni kubwa inajulikana kama CNN. Na unapata Larry Madowo aliweza kuchaguliwa kwa ujuzi wake ambao ni mkali sana kwa kuwa reporter. Na sasa hivi wakati kulikuwa na maandamano, maripota wa nchi za nje waliweza kukaziwa kuto kuingia pale nchini Tanzania, wasiweze kuingia. Lakini sasa hivi kwenye kurasa zake ameweza kuachilia hiyo video ambayo tumeweza kuwekea pale, na unapata ameweza kuambia wananchi wote wa Tanzania ambao wameweza kuadhirika watume videos moja kwa moja, na inbox yake iko wazi, ndio waweze kutoa news ambayo imekuwa ikiendelea nchini Tanzania na yenye inakuwa ikiendelea kwa sasa. Sasa ameweza kutoa ujumbe, na ule ujumbe umeweza kukua ukipostiwa na watu tofauti tofauti, ndio Watanzania waweze kutuma videos ambazo ni za watu ambao wameweza kuumizwa. Kama mtu ameweza kupigwa risasi atume, mtu amekufa, mtu amevunjika atume, ndio waweze kutoa report. I think inaweza kuwa ni report kama vile documentary fulani ya hizo siku za maandamano na baada ya maandamano pale nchini Tanzania. Huku ikitokea viongozi wengi wa dunia wameweza kuchekelea uchaguzi ambao umekuwa pale nchini Tanzania, wakisema hakuna uchaguzi kama ule ambao una lock up mpinzani wako na baadaye unaweza kushinda na 98%. Wakasema hiyo ni kitu ambayo sio sahihi na ni kitu ambayo hakiwezekani kufanyika vile vile. Na unapata kuna mtu kama Donald Trump ameweza kutoa tamko kali sana na kusema anampea Rais Samia Suluhu Hassan 72 hours ndio akuwe ameweza kurelease wale maabusu wote na opposition leader wakuwe wote wameweza kuachiliwa mara moja. Sasa hizo ni kati ya vitu ambazo zimekuwa zikiendelea duniani na vitu ambazo zimekuwa zikiendelea pale nchini Tanzania, na tumeziona video ambazo ni za watu wengi wameweza kuumizwa sana sana, zimeweza kukua zikisambaa zaidi na zaidi za watu wameumizwa, wamepigwa marisasi, wamekutwa mahali wamekaa usiku usiku, unapata risasi tu zinaachiliwa, na unapata ni kitu ambacho hakijashughulikiwa sana na ni kitu ambacho sio sahihi. Kwingineko ni kukua kuna watu ama kuna wajamaa waliweza kuungana na wakaenda kwenye koti ya ICC wakisema wanampeleka Rais Mama Samia Suluhu Hassan ICC, na pia wakaweza kufungua portal ambayo ni ya ICC ambayo watu wanafaa kuenda pale, wanaweza kutupa video na mtu anaandika nini nini na location yake, video ya watu ambao wameweza kuumizwa pale nchini Tanzania, ndio ICC iweze kufanya investigation. Sasa hizo ni kati ya vitu ambazo zimekuwa zikiendelea na update zaidi, lakini tutazidi kuwajuza tujue vitu ambazo zinaweza kutokea kila wakati na kila muda, tutakuwa na nyinyi tunawajuza. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.
Hiyo tenda iende kwenye kampuni yangu, kwa sababu nataka kampuni yangu ifanye kazi nyingi tu na niwe na pesa safi. Basha akamwambia mambo hayaendi hivyo Abduli, kwa sababu hii tenda tayari tushampa mtu. Akamwambia wewe rudisha hiyo tenda. Basha akamwambia mimi siwezi kukurudishia kwa sababu tenda imeshatoka. Akamwambia niitie huyo mpe hiyo tenda niongee naye. Akaitwa yule baba. Yule baba akaambiwa na Abduli, hii tenda ihamishiwe kwenye kampuni yangu, wewe katafute kazi nyingine. Yule baba akamwambia haiwezekani, akambishia Abduli.
Alichomwambia Abduli yule baba akamwambia, nitakuonyesha kuwa mimi ndio mwenye hii nchi, nitakuonyesha kuwa mimi ndio mwenye hii nchi. Kile kitendo cha yule baba kumbishia yule baba, Abduli alimkamata yule baba na mkewe amewaweka ndani, ilikuwa tangu mwezi wa 6, na wafanyakazi wa ile kampuni na hawa ambao wanaubia nao wale watu wa Asia wale, akawaambia nitawatoa ndani baada ya uchaguzi kupita. Kwa hiyo Abduli akaenda kwa Millard Ayo kwa sababu ana mkataba. Millard Ayo anaishi na pesa ya Abduli, ni kama Wenje. Akamwambia, akampa taarifa ya kuandika, akamwambia andika, nimekamata watu wana makontina wanaingiza madawa ya kulevya ili wauzee jela, na wewe ukiandika Abduli ndio huwa itasomeka na ndio kutakuwa hakuna mahojiano tena. Hiyo kesi akapewa Millard Ayo. Millard Ayo akawaua wale watu, akaandika kontina la madawa ya kulevya. Ninawaongea haya kwa sababu nimepata taarifa ya wahusika, kilichowakuta wahusika. Nimepata taarifa, wenyewe ndio wamenisimulia hizi mambo. Hoja yangu ya msingi hapa, Millard Ayo, kunatembea taarifa za watoto hao wanaoita sijui wasanii wa Bongo Movie, sijui kitu gani, miziki, wanaandika taarifa. Zile taarifa zimeandaliwa na Abduli, ukizisoma unaona hazieleweki. Diamond ametoa, sijui nani ametoa. Zile taarifa wanaandikiwa na Abduli, na mnaona kilichoandikwa. Tunarudi kule kule kwenye wimbo wa wale viongozi wetu wa dini na kamati zao za amani, amani, amani. Unaona hazina hisia, hazina uchungu, hazina ukweli wowote, ni propaganda. Sasa iko hivi, hii nimeipata sasa, ipo hivi, hawa wasanii sasa hivi wanaambiwa na sio wamepewa, wao wametumiwa majina yao, wao wamepewa tenda, wanalipwa. Kipindi hiki watu wanaumia, wanalipwa na Abduli, wanatumika majina yao yanatumika na Abduli. Millard Ayo anatumika kuposti hizo taarifa. Hizo taarifa mnazoona, sijui msanii ameandika nilienda nilirudi, sijui naumia, kilichotokea nchi yangu, amani, Mungu awaponye mlokufa, mlale mahali pema, havieleweki. Ni taarifa ya Abduli, amewalipa hao wasanii waitumie. Sasa ipo hivi, baada ya Samia kuua vijana wetu, kuna mkakati wa wasanii unaandaliwa, wajifanye wanasikitika juu yaliyotokea nchini ili kurejesha imani kwa mashabiki zao, alafu baadaye wajifanye wanawasihi vijana kusamehe, kusamehe vijana, sameheni yaliyotokea, sameheni. Na baada ya hapo watakuja na ujinga sasa. Huo ujinga utakuwa sasa wa kutaka maridhiano ili kuliunganisha taifa. Ni kazi ya Abduli kwa wasanii wake na Millard Ayo. Kwa hiyo tusubiri, mkiona hawa wasanii wanatoka wanakuja na vipeperushi vyao, sijui tunalia tunasikitika. Jamani, ni kazi ya Abduli, hakuna walichoandika, wameandikiwa na Abduli. Wao vimetumika tu majina yao, wamechukua chao na huyo bwana Millard Ayo ndo anasambaza. Kwa hiyo Millard Ayo, kama unanisikia, bisha hii, na Abduli kama unanisikia, bisha hii, lakini huo ndio ukweli ulivyo. Jamani, Abduli anatumaliza huku anacheka. Narudisha mic kaka. Asante.
Nakushukuru kwa hiyo.
Kama nilivyoshauri katika makala iliyopita, Njia bora ya kuwaenzi vijana wa Gen Z, mashujaa wetu ambao Samia amechukua uhai wao, ni kuendeleza yale waliokuwa wakipigania. Hawa vijana walikuwa wanapigania Tanzania iliyo bora. Hawa vijana walikuwa wanapigania Tanzania isiyo na utekaji, isiyo na ulawiti, isiyo na ubakaji na isiyo na mauaji ya kiholela. Tanzania isiyo na watu wasiojulikana. Hiki ndicho kiliwasukuma hawa vijana kuingia mtaani kukipigania.